Praise the Lord, na mshukuru Mungu tena for another beautiful day ambayo ametupa tena kwenye mfululizo wa masomo yetu, na tunamuona Mungu sana. Especially mimi ninamuona Mungu sana, sio tu kwamba ananisaidia kuelekeza wengine, lakini pia it is my personal life changing experience. Kuna vitu vingi ambavyo na mimi ananifungua, na vitu vingi ambavyo na mimi ananiponya, na vitu vingi ambavyo ananiendelea kunifundisha day by day. Kwa hiyo I give him all the glory and honor. Na tumekuwa na mfululizo wa somo letu nyingine zuri sana ambalo linaitwa namna ya kupata ujauzito. Na tumeongea vitu vingi. Kwa if this is the first time you are listening to me, na kushauri ungeingia kwenye YouTube page yetu, au mtu aliyekutumia masomo yaliyopita au aliyekutumia somo hili, umwambie kwamba please send me another voice note. Umwambie dada Mocky amesema unitumie voice note zingine zilizopita, masomo mengine yaliyopita, kwa sababu hapa leo tulipo tunamalizia sehemu ya tatu ya hilo somo. Kwa hiyo kuna two important parts ambazo lazima uzisikilize pia. Na kama tunakumbuka, tumekuwa tukienda pamoja, tumejifunza importance of vow, umuhimu wa nadhiri. Tukaangalia kuna nadhiri ambazo zinawekwa kutokana na mazingira mawili, ambayo mengine yanatokana na ahadi ambayo Mungu ametoa, ambayo tulimwangalia Jacob, lakini mazingira mengine ambayo Mungu hajasema neno la ahadi, lakini wewe unaona uhitaji wa Mungu ambao pia ni jawabu lako wewe. Kwa hiyo tumejifunza vitu vyote vya aina mbili na tulimwangalia sana Jacob pamoja na Hannah. Na kwa mfululizo wa siku mbili nikawa nimekuelekeza, nikakwambia kwamba this time this is personal, inabidi wewe uende mbele za Mungu mwenyewe na ukamsikilize Roho Mtakatifu kama anakuongoza ku make a vow, then make a vow. Lakini nikakwambia kwamba ni lazima ujue kuna nini unapoweka nadhiri kwenye kitu ambacho unataka Mungu akupe. Na kwa sababu tunaongelea watoto, tutameja kwenye watoto. Mtoto wa nadhiri ni mtoto wa aina gani? Kwa sababu lazima ujue you vowed, lakini hiyo vow inaleta kitu gani? Ni mtoto ambaye anakuwa wa aina gani? Ni nini ambacho kinaambatana na huyo mtoto? Ni nini ambacho unatakiwa kukijua kuhusu huyo mtoto? Kwa sababu kama angekuwa ni mtoto wa kawaida, isingemlazimu Roho Mtakatifu akuletee hili somo ili ujue kwamba unatakiwa uweke nadhiri kwenye maisha ya huyo mtoto. Kwa hiyo leo nataka tusogee kwenye hiyo point, lakini pia tutaangalia na kitu kingine, madhara ya kuto kutimiza nadhiri yako, kwa sababu kuna watu wengine as I am talking, mmeshamwahidi Mungu vitu vingi na hamna mlichokifanya, na hamuelewi kwa nini kila mkienda mbele za Mungu, Mungu ni kama hasikii mnachomuomba. But one thing that you miss ni kwamba kuna kitu ambacho ulikifanya zamani, ulimwekea Mungu ahadi zamani na Mungu akakujibu na wewe haukufanya kile ulichomwambia utakifanya. Sasa nini kinatokea ambapo unapoweka nadhiri hiyo ambayo umeiweka na muda unafika lakini haufanyi nini, hautimizi hiyo nadhiri? Kwa hiyo leo nataka twende, lakini pia tutakuwa na maombi mwishoni kwenye ili somo sawa sawa na ambavyo Roho Mtakatifu ameniongoza kufanya, kwamba tutaunganishia na sehemu ya maombi, kwa sababu ni declarations ambazo as a minister of God that I have to speak to you, ili tumbo lako liweze kufanya kile kinachotakiwa kufanyika. Kama muda wako ni sasa, wewe na mume wako mnatafuta nini? Mnatafuta mtoto. Sasa tunapoongelea kwa habari ya mtoto ambaye ana nadhiri, yani mtoto ambaye amekuja kwa sababu ya nadhiri, ni mtoto wa aina gani? Au faida ya nadhiri ni nini? Tuseme kwa staili hiyo, yani nadhiri inakupa nini? Inakupa kitu cha aina gani? Unanielewa? Kitu cha kwanza ambacho nataka tukiangalie na tukijue, nadhiri inakupa nguvu na uwezo wa kuchagua aina ya mtoto na jinsi unavyotaka awe. This is one place ambayo inakupa wewe freedom ya nini unachokitaka. Ukiwaangalia, ukisoma kwenye Mwanzo 28 mstari wa 22, unamuona Jacob anasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Ameamua lile jiwe liwe nyumba ya Mungu. Na anasema katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Haumuoni Jacob akiambiwa na Mungu toa 10%. Unamuona yeye akipanga kwamba I will give you 10%. Hauoni Mungu akisema kwamba lile jiwe litakuwa kama nguzo, litakuwa kama nyumba ya Mungu. Lakini unamuona Jacob anasema ya kwamba when I put this stone, this stone will be like a house of God. Kwa hiyo manake ilimlazimu Mungu ajenge nyumba yake pale kwa sababu ya neno alilolisema Yakobo. Ilimlazimu Mungu achukue sehemu ya 10 hata kama angekuwa hataki, kwa sababu ya neno alilolisema Yakobo.
Unapotamka mtoto wa nadhiri, una confidence zote za kumwambia Mungu, nataka mtoto awe jinsia gani, ninataka aweje, ninataka awe na height gani. Chochote unachokitaka kuhusu huyo mtoto una uwezo wa kukitamka. Kama Roho Mtakatifu ameweka msukumo ndani yako wa kutamka nadhiri, hiyo ndo faida moja ya kwanza ambayo inaongozana na nini, na hiyo nadhiri. Lakini tukimwangalia pia Hana kwenye Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11, neno la Mungu linasema akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, mtoto mume, mtoto mume. Unamuona Hana anatamka, if you will do this, I need you to give me a baby boy. Very specific and very accurate and very detailed. Na anasema atakapopewa, anasema ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Hana anamuelezea Mungu, if you give me a boy, I'll give you that boy for the rest of his life. Ukiendelea kusoma huku chini, akati Hana anatimiza nadhiri yake, unamwona kipindi kingine ambacho mume wake Elkana alikuwa anaenda na Penina kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka na kwenda kufanya ibada huko Shilo. Anamwambia mumewe, no, this time I will not be going, I have to nurse my baby so that when the time is due nimpeleke nikampeleke, kwa sababu alijua baada ya pale hatamuona tena. Alimwahidi Mungu, alikuwa extremely specific. Sasa jana au juzi au siku ambayo ulisikiliza somo la nadhiri, ulimwekea Mungu specifications. Ulimwambia Mungu nini? Wow. Hivi ninavyokufundisha somo ninaona kuna sehemu ya tumbo langu inaniuma, and I know it's a word of knowledge. Whoever is listening to me na unapata reaction kwenye tumbo, in the mighty name of Jesus, every demon in your uterus loosen right now. Every sharp pain, hayo maumivu yanayotokea kama sharp pain kwenye uterus yako, toka in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. You are healed and you are free. Tuendelee na somo. Kwa hivyo nataka uwe makini sana na uangalie kwa makini mno ni kwa nini au kwa sababu gani Mungu anakupa specifications. Ndani yako unasikia uhuru wa kuchagua, nataka mtoto wa kiume au nataka mapacha watatu au nataka mapacha wanne, au Mungu natamani unisaidie kipindi ninachomzaa mtoto wangu nisimzae kwa operation, nimzalie hospitali fulani. Unakuwa na specifications za kumwambia Mungu, anakuruhusu. Kuna mwingine kwenye Biblia ukipata muda nenda kamsome, anaitwa Jefta. Alifanya naye specifications. Hakuna watu wengi waliovaa kwenye Biblia kwa sababu vows are very powerful and not everybody can do it. Ndio maana hivi ninavyofundisha kuna watu wengine ambao jana walisita kuweka vow na hawajui ni kwa nini. No, you needed to know this thing first. Hivi ninavyoongea unasema, ndio maana ulitaka ujue kwanza nguvu iliyoko. Tumetofautiana uwezo wa kuamini. Mwingine alishamwamini Mungu na akajua okay, this is it and this is my chance to do it. Lakini kuna mwingine ambaye no, alikuwa bado ana doubt. Mwingine bado alikuwa anasema no, I need to give myself time. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye nini, ukijue. Lakini kitu kingine cha pili, unapoweka nadhiri, nini kinatokea kwenye kitu kinachozaliwa kutoka kwenye nadhiri? Mtoto wako anakuwa alama kwenye kizazi, yani jina lake halifutiki. Ni mtoto ambaye kizazi kitamsubiri. Let me give you an example. Unamuona Mungu wakati anajitambulisha kwa Jacob alikuwa anaitwa Mungu wa Abraham na Mungu wa Isaka. Lakini unamuona baada ya Jacob kutokea na yeye muda unaenda, then when God is introducing himself anajiita Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hawaiti vile kwa sababu tu wako kwenye kizazi kinachoendana. Anawaita vile kwa sababu kuna vitu walivifanya na vikaacha alama. Moja kati ya vitu ambavyo vitakaa kwenye maisha ya mtoto wako ambaye umempata kwa sababu ya nadhiri, au watoto wako ambao umewapata kwa sababu ya nadhiri, those kids wataweka alama isiyofutika. They will carry names, they will carry mantles, they will carry things ambavyo hivyo vitu they are undefeated, my Lord, my God, kwenye uzazi na uzazi na vizazi na vizazi. Watu watajua mwanao ana Mungu hapa duniani.
Everybody will know kwamba okay, this kid kuna kitu alikifanya. Kama sio yeye, mamake alifanya hilo jambo au babake alifanya hilo jambo. Do you see how powerful vow is? It creates an atmosphere ambayo huyo mtu anapata status kabla hata hajazaliwa. Anatengenezewa space kabla hata hajazaliwa. This is how much God vows. Respect vows. Kitu cha tatu, unachozaa hakiwi mapooza, kinakuwa na ubora wa hali ya juu. Unachokizaa hakiwi mapooza, kinakuwa na ubora, yani kinazaliwa na excellency, kinazaliwa na class, kinazaliwa na integrity, kinazaliwa na gratefulness. Kuna vitu vinaambatana na hicho unachokizaa na hao watoto wanaokuja kinaambatana navyo. Mfano Sam, neno la Mungu linasema he was the only prophet ambaye Mungu hakuwahi kutokutimiza neno alilomwambia. Kila neno ambalo Mungu aliwahi kumwambia Samueli, Mungu alilitimiza. Kila neno halikuwahi kudondoka. Kuna maprofeti wengine ambao Mungu aliwaambia, alafu baadaye akageuza neno alilolisema. Kwa mfano, Mungu alimwambia mtu aende alimwambia nabii aende akamwambia Hezekia kwamba atakufa. The Bible says baada ya yule mtu kuondoka, alikuwa ni Prophet Isaiah if I'm not mistaken. Kama nimekosea utaangalia, but I know it was Isaiah. Isaiah yuko njiani, Mungu anamwambia Isaiah, okay, so now Hezekiah wants to change and I think I'll add some years on top of what I've told you. Kwa hiyo inabidi Hezekiah arudi. Unaweza ukaelewa alijisikiaje Isaya. Inabidi Isaya arudi, no, sio Hezekiah. Anarudi for the second time kumwambia yule mtu kwamba Mungu amesikia kilio chako, lakini it was not that way when it was Samuel. Sam alichosema ndicho Mungu alichofanya. Why? Kulikuwa kuna vow. Mama alitamka maneno na Mungu alioambatanisha vile vitu vinavyoambatana na vow. Lakini kitu kingine cha nne, twende kwenye pointi nyingine ya nne. Unachozaa kina milango iliyofunguliwa kuonana na wakuu wa nchi na wafalme. Narudia tena, unachokizaa kina milango iliyofunguliwa, sio itakayo au inayo, iliyo. The moment umeweka nadhiri, hichi ndio kitu kingine kinachotokea. Milango inafunguliwa, iliyofunguliwa kuonana na wakuu wa nchi na wafalme. Nataka turudi kumwangalia Sam. Sam was never a bored person. Neno la Mungu linasema alifanyeje? Alimpaka mafuta Sauli. Sauli was a king. Baada ya pale akampaka mafuta Daudi. Daudi was a king. It becomes inborn, sio kitu ambacho utakitafuta. Unajua ni kama mtu anayezaliwa na jinsia ya kike, amezaliwa nayo. Unataka hautaki, bado ni mwanamke, hauwezi kumbadilisha. Sasa hicho ni kati ya vitu ambavyo vinaambatana na mtoto ambaye amezaliwa akiwa na nini? Na vow. Amezaliwa kwa sababu hiyo. Lakini tukienda kwenye kitu cha tano, Mungu anaweka utiisho kwenye maisha ya huyo mtoto. Oh, people will fear that baby. Anaweka utiisho wa hali ya juu. In such a way hawawezi kumharm huyo mtoto. Ukipata muda rudi sasa kasome vizuri story ya Yakobo na kasome vizuri story ya Sam. Utaona jinsi ambavyo people feared them. Hata kama walikuwa wanajaribu kutaka kuwafanyia ubaya, Mungu alikuwa anawatetea, ule ubaya unakuwa unatoka katikati yao. Yaani anaheshimu Mungu neno lao kuliko kitu kingine chochote. Ukisoma habari za Samueli, Mungu alimkataa Sauli asiwe mfalme, lakini Sam kept on praying for Saul. Muda huo Daudi ameshaambiwa saa nyingi sana kwamba nitakuja, nitatuma prophet aje akuweke mafuta, akupake mafuta ili uwe mfalme. Lakini God had to delay kumpaka mafuta Daudi au kumfanya Daudi awe mfalme kwa sababu Samueli bado alikuwa anamlilia Sauli. Do you know how terrible this is? Mtoto aliyepakwa mafuta akatamkiwa vow, namaanisha mafuta kama nadhiri, uliyemtamkia nadhiri, neno lake linageuka kuwa sheria ya hali ya juu. Maanake Mungu anaweza akakubali huyo mtoto akikataa, inabidi Mungu asubiri.
Ilimlazimu Mungu achukue muda mrefu sana mpaka akabidi aje kumwambia Samueli, nimekusikia lakini simtaki. Simtaki tena Sauli. Sio kila mtu ana hiyo authority. Unaweza ukasema no, hiyo authority ipo kwa sababu tu ya nini? Kwa sababu tu ya kwamba he is a prophet. No, kuna maprofet wengine ambao neno lao alikuwa honored that much. It takes something for God to honor somebody's word. Kweli sisi wote ni makuhani na wafalme, lakini kuna kitu unajua hata wewe mmoja akisema anasikiwa na wewe ukisema Mungu ajibu chochote. It takes all that. Sasa kabla tujaendelea kwenye kipengele kingine cha kuangalia Hana alipomaliza kuomba nini kilitokea, tutaangalia baadaye. Nataka twende na flow nyingine tuangalie. Watu wana tabia ya kuweka ahadi wasizoweza kuzitimiza. Mungu anakujibu, akikujibu wewe unashindwa kutimiza ahadi ambayo umemwambia. Na hivi ninavyoongea kuna wengine wanasikiliza hili somo kwa sababu wao kilichowaleta sio kuweka nadhiri nyingine. Anawaza Mungu alishamjibu, akampa kazi, akampa biashara, akampa mume, wengine walishapewa watoto, lakini hajui nini kilitokea, hakutimizaga ile nadhiri, and this time things are not working and you are here and you want God to help you again. Kabla hatujafika kuongelea what do you have to do kama ulishindwa kuondoa nadhiri yako, nataka tuangalie madhara ya kuto kuiondoa nadhiri ni nini. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 76 mstari wa 11, wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hedaya, yeye astahilie kuogopwa. Unapoona Mungu anajitambulisha kama Bwana, nilifundisha kwenye somo zima linaitwa I am the Lord, niliongea kwenye ibada ya wanawake. Nenda kaangalie Mungu anapojitambulisha kama Bwana huwa ana maana gani? Maana yake ni kama mmiliki. Kwa hiyo unapo mess up na mtu ambaye ni mmiliki, wengi tunajua kwa mfano mmiliki wa nyumba, unapokataa kumlipa kodi yake wakati ulimwahidi utamlipa kodi yake, you are putting yourself in trouble. Ndio maana unamwona Daudi anasema yeye astahilie kuogopa. Unapoamua kuweka nadhiri mbele za Bwana, ujue umeweka nadhiri kwa Mungu anayeogopwa. Sio Mungu tu ambaye hana shughuli ya kufanya au hafuatilii. Nitakuonesha there's a special angel ambaye anafuatiliaga nadhiri za watu. Ukisoma mfano nikakueleza madhara ya kwanza. Hiyo nimekueleza kwamba ni vizuri kuondoa nadhiri ambayo unaiweka. Madhara ya kwanza ni kifo. Ninamaanisha kifo cha aina gani? Sikutishii, lakini we have to know the fact. Kwenye Biblia kuna watu ambao walikufa physically kwa sababu hawakutimiza nadhiri. Lakini sasa hichi ni kipindi cha neema pia. Ndio maana wewe mwenyewe unashangaa haukutimiza nadhiri, mbona hujafa? Kuna vitu ambavyo vimekufa ndani yako na wewe unajua. Hamu ya kumpenda Mungu ghafla ikafa, mahusiano uliokuwa nao mazuri kati yako na mume wako ghafla yakafa, biashara zilikuwa nzuri ghafla zikafa, na umetafuta kila mchawi ni nani au shida ni nini. Tumefanya deliverance, umeenda kwa watumishi wa kila aina and nothing is working. Sweetheart, you vowed something. Release that vow before God. Ukisoma Matendo ya Mitume 5 mstari wa kuanzia wa kwanza mpaka wa 11 huko unawakuta Anania na Safira, mtu na mke wake ambao walivao kwamba wakiuza kiwanja wataleta hela mbele za Mungu, lakini walivyouza kiwanja wakaingiwa na tamaa, kama ambavyo wewe leo unakuja kuomba mtoto. Ukipata mtoto na ulisema nitamtoa wewe, unasema we nimtoe wapi mwanangu, nataka niwe nakaa namuangalia kila siku. Lakini umesahau uliahidi kwamba utamwachia huru, Mungu amtumikie. Hiyo Matendo 5:4 mpaka 6 inasema, kulikuwa kwako hakikuwa mali yako, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwishwa kuuza thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Alishasema sitatoa, ingawa mdomoni alisema anatoa. Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Unapoenda kuweka nadhiri, haumkomeshi dada Mocky au haumkomeshi Mungu. Umdanganye mwanadamu yoyote ambaye peke yako pembeni anasikia. Unamdanganya Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Nobody said die. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Manake watu wakija kujua kwamba kwa sababu ya wewe uliweka nadhiri na ukuiondoa, inatengeneza hofu ndani ya watu, hofu ambayo inaleta uchaji. Neno la Mungu linasema vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Sio ukweli kwamba Paulo alikuwa nani alikuwa anashindwa kuwaombea po.
Lakini unapokufa kifo cha staili hii, kinachofuata hicho kitu kinazikwa. Ndio maana hiyo biashara ghafla imeisha. Yale mahusiano uliyomwambia Mungu ukinipa huyu mwanaume nitakutumikia yamekufa, na unaona kabisa hayarekebishiki. Shida iko wapi? You vowed. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Mhubiri 5, tukisoma kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Wapumbavu ni watu wa aina gani? Wanaojua cha kufanya lakini hawafanyi. Unajua unatakiwa uweke nadhiri, unajua kabisa, unajua unatakiwa uweke nadhiri na unajua unatakiwa utoe hiyo nadhiri, lakini umeweka na hutaki kutoa. Anasema basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Jamani, kama jana ulisema neno na unaona moyoni mwako hutaweza kulifanya hilo neno, ondoa mapema. Kama hukuweka kabisa, ulisema no, ndio maana moyo wako ulikuwa unasita mpaka unisikie, na unaona moyoni mwako hutaondoa, acha. Na hapo utapambana na hicho ambacho unatamani kije na kinapatikana only by njia ya nadhiri. Neno la Mungu linaendelea kusema, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Kwa nini uukoseshe raha mwili mzima kwa sababu ya maneno uliyotamka wewe? Wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa. Mbele ya nani? Whatever you are listening to me, naomba unijibu. Amesema mbele ya nani? Malaika. Maanake kuna malaika anayeandikaga nadhiri. Ukiweka nadhiri, huyo malaika yupo anaandika. Kwa hiyo atakuja kukuuliza, ndio wengine mnasikia kunongonezwa, ile nadhiri ulioiweka iko wapi? Unajibu umepitiliwa. Kwa nini Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Maanake Mungu hapendi watu ambao wanasema oh, nilipitiwa sikutoa kile ambacho nilikuahidi nitakitoa. Hapendi. Alafu kwa nini unamlazimisha? Yaani ukisoma hii sentensi ni kama Mungu anasema, kwa nini unanilazimisha nikukasirikie? Kwa nini unataka niharibu kazi ya mikono yako? Ni system kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba usipoondoa nadhiri unamlazimisha Mungu afanye kitu gani? Au haribu the work of your hands. Ndo ghafla vitu vinauzika, ndo ghafla unajulikana sijui ulikuwa na makosa kazini, ndo ghafla, wakati all the time God has been covering you. Huyu malaika hiyo ndo kazi yake, anakuja kufuatiana, ndo huyo ambaye anakukumbusha. Sasa kama una nadhiri uliowahi kuweka na ukutimiza, sweetheart, rudi kafanye toba. Nimesema hivi, rudi kafanye nini? Toba. Na ukamuulize Roho Mtakatifu tena anataka ufanye nini kingine. Kila dhambi ina gharama yake jamani. Tusiseme oh, nimeshaiondoa ameishia hapo. Rudi umuulize. Umwambie kweli nimefuta, naomba unisamee. Is there anything else I can do? Yeye ndo akujibu. This is so personal. Ndio maana sio kitu ambacho mtumishi anaweza akakwambia weka nadhiri nyumba yako, weka nadhiri. No, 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 no. Sio biblical. Wewe ndo unayejua. Ni sawa ambapo mtu anaenda kupanda mbegu. Mpanzi alipoenda kupanda mbegu, yeye ndo alijua mbegu gani anataka kupanda. Sio mtu ndo anakupangia ukapande mbegu gani. Wewe unachotaka kukivuna ndo utakachokipanda. Ndio maana nadhiri inakupa specifications. Kama inakupa specifications, ujue na Mungu naye ana specifications zake. Nenda tena mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Sasa anaweza akakwambia ufanye neno lile lile ambalo uliliacha, au anaweza akakwambia nimekusamee, it is well, au akakuelekeza namna nyingine anayotaka ufanye. Don't ignore all the three things anakwambia. Akisema cha kwanza urudie ulichokisema na ukukifanya, mwambie akusaidie ukirudie. Anaweza akakuelekeza kitu kingine, tia anachokuelekeza. Lakini pia anaweza akakwambia no, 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 just leave it, nimekusamee and we are moving forward, kutokana na namna ambavyo yeye anataka. Fanya anachokuelekeza. Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine ambacho tunamuona Eli akiwa anamsikiliza Hana. Ngoja tusome. Tusome First Sam, funga na mimi Samueli wa kwanza mlango wa kwanza 16 up to 18. Hana alipokuwa anasali, neno la Mungu linasema akadumu, akadumu, akadumu. Manake she was praying and praying, alikuwa consistent kwenye hicho alichokuwa anakifanya. Mpaka yule Eli akamwambia, are you drunk? Why are you drunk in the house of the Lord? Unamwona Hana anajibu kwenye mstari wa 16. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Akamwambia mimi sijalewa. Unaona kwamba no, this is me having pain. Alikuwa na maumivu in such a way, alikuwa anaonekana like she's a drunkard person. Sasa katika haya maneno aliyokwenda kumwambia Eli, unamuona Eli anatamka maombi, anatamka maneno. The Bible says, ndipo Eli akajibu akasema, this priest answered and said, hakuomba, alisema. There's a difference in praying and saying. Saying manake yale maneno yanakuja na roho nyuma. The Bible says my words are spirit and life. Manake neno linakuja na roho na linakuja na uzima. Anasema ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israel. Huone anataja Mungu wa kitu kingine au Mungu mwingine, anamtaja Mungu wa nini? Israel. Today I will explain to you. Mungu akija kwako akasema I am the God of Israelites, anamaanishaga nini? Akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, manake pia Hana alijibu, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Sio machoni pa Mungu, machoni pa mtumishi aliyetamka hayo maneno. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Today, we are finishing this thing. Swala la wewe kupata ujauzito tunalimaliza leo. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona akiwa anamtamkia maneno. Tunaposema Eli alimwambia kwanza enenda kwa amani, maanake alikuwa anamwambia nini? This thing that has always been troubled you, this time it shall be peace. Go with peace. Nenda ukiwa na amani, ukiwa unajua Mungu amekusikia, ukiwa unajua amekujibu. Na ni Mungu yupi anayemsema? Na Mungu wa Israel akujalie haja yako uliomuomba. Mungu wa Israeli ni Mungu yupi? Kwa nini asiseme the God of Jacob, the God of Israel, I mean the God of Abraham? Lakini anasema Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliomuomba. Mungu wa Israeli ukimuona anatamkwa ni Mungu anayewatoa watu kwenye vifungo vya utumwa. Ukiona una kifungo cha utumwa, nenda kamwite Mungu wa Israel. The God of Israelite aliwatoa katikati ya Farao aliyekuwa ameshindikana. Aliwapigania na akawaingiza kwenye promised land. Huyo ndo anaitwa Mungu wa Israel. Jina lake linabeba character. Hatuwezi tukasema tu Jehova Rafa. Ndio maana anasema Jehova Rafa manake ni nini? Mungu atuponyaye. Kwa hiyo Mungu wa Israeli ni Mungu aina gani? God my deliverer, anayenitoa kwenye utumwa, anayenitoa kwenye mashinikizo, anayenitoa kwenye tatizo la muda mrefu. I hope God is speaking to somebody today. Sasa, kwa sababu ya kitu ambacho Mungu alimwambia Eli akiseme, Mungu amenipa mimi kukaa kwenye nafasi ya Eli leo, na amenipa neema ya kukuona ukiwa unaugua. Amenipa neema ya kukuona ukiwa unapita kwenye hiyo shida mpaka watu wanakumisunderstand. Umeibua mpaka character ambazo zinafanya watu waone ugumu wa hilo tatizo lako ni kiasi gani. Kwa sababu hiyo Mungu amenipa hiyo neema, nami nataka nikutamkie maneno. Muda huu unaponisikiliza na unajua you need a baby au unaomba unasikiliza ya masomo kama akiba, weka mkono kwenye tumbo lako. Hayakuwa maneno mengi, hazikuwa kelele nyingi, but it was extremely powerful. Why? The spirit of life was backing it up. Sasa kama umeweka mkono wako tayari kwenye tumbo, au kuna wengine ambao wanaombea vitu vingine, weka pia mkono wako kwenye tumbo. That is the area of productivity and fertility. Neno la Mungu linasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Nami Amoki ninakutamkia wewe mama ambaye unatafuta ujauzito, enenda kwa amani, na Mungu wa Israel akujalie haja yako uliyomuomba. In the mighty name of Jesus. Brehata kabade. Na mimi Amoki ninasema enenda kwa amani, Na Mungu wa Israel akujalie haja yako uliyomuomba. In Jesus' mighty name. I'm repeating for the third and the last time. Na mimi Amoki ninasema enenda kwa amani, na Mungu wa Israel akujalie haja yako uliyomuomba. In Jesus' mighty name I declare. Amen. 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 Yale majibu ambayo Hana aliyajibu, get time na wewe aseme. Baada ya pale unamuona Hana akiondoka and she was joyful. Mungu akubariki sana, na tutaendelea kujifunza somo jingine linalofuata kwa wale ambao tayari wameshakuwa wajawazito. Mimi naitwa Mocky Abrahamu Nkonoki, 0717 047 067. Kwenye YouTube na Instagram Minister Mocky, kwenye Facebook Mocky Abrahamu Nkonoki. Leo hii kama uliweka nadhiri na ukafuatilia somo zima, ujue ya kwamba utakapoenda kukutana na mumeo, Mungu atakujibu haja ya moyo wako. I am so proud of you and I am so happy for you. Na kumbuka kuiondoa nadhiri yako. Have a blessed time. Bye bye.